Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi wa chaneli yetu Ustaz Shafi Online TV, karibuni tena katika kipindi chetu pendwa cha kuwazindua wale ambao walioghafilika hususan katika maisha yao ya duniani na wakasahau kwamba dunia hii ni mahala pa kupita, ni sehemu ya maandalizi kuelekea katika maisha mapya, lakini maisha ya huko hakuna kituo cha kuiandaa isipokuwa katika hii dunia. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika kupitapita sana mitandaoni katika siku ya jana, niliamua kupita sana katika mitandao, nikakuta vijana wengi wa Kikristo, wanawake na wanaume, wakishambulia Uislamu, lakini katika mashambulizi yao hakuna hoja ambayo iliyo na nguvu wala hakuna hoja ambayo iliyotolewa. Ni kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya kutoukubali Uislamu. Jambo hili limejifanya nitafakari sana na kujiuliza, mbona sisi Waislamu hatutukani? Mbona sisi Waislamu hatukashifu? Imekuwaje mtu ambaye hataki Uislamu, hamtaki Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam, alafu yeye amtukane na autukane Uislamu? Kwani ungeamua kukaa kimya na kusema mimi siwezi kufundisha mafundisho ya Kiislamu, ukakaa kimya, shida ingekuwa nini? Lakini leo hutaki Uislamu, lakini unautukana Uislamu. Yaani Uislamu kama kuna kitu umekufanya, wakati Uislamu we haujakufanya chochote. Yaani hutaki ni hiari yako, humtaki Muhammad ni hiari yako, lakini kukaa kuanza kutukana, kumsema vibaya Muhammad, shida ni nini? Wewe umesimama katika dini yako, mimi nimesimama kwenye dini yangu, turekebishane basi. Kama unahisi mimi nimekosea, tumia njia sahihi sasa za kunirekebisha. Na ndio maana unaona mimi katika vipindi vyangu hata ukiingia kwenye comment kuna watu wanatukana, wanafanyaje, lakini nawaambia Waislamu waacheni hao, kwa sababu wao ni watu wasiojua kitu. Sisi kazi yetu kuwafundisha. Katika kupita pita nimekuta mada inayosema kwa nini Waislamu mnamchukia Bwana Yesu? Yaani kwa nini Waislamu mnamchukia Bwana Yesu au Nabii Isa? Yaani wao upande wa pili wanahisi sisi Waislamu tunamchukia sana Nabii Isa au tunamchukia Yesu. Yaani hatumuhitaji Yesu, tunamchukia kabisa. Kwanza nitoe jawabu, hakuna Muislamu anayemchukia mtume yoyote. Muislamu hakuna anayemchukia mtume yoyote. Na Muislamu endapo atamchukia au kumtukana mtume yoyote katika mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu, Uislamu wake una mashaka sana na hatoweza kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niwatoe mashaka wale wanaodhani kwamba Uislamu, kwamba sisi Waislamu eti tunamtukana Yesu. Muislamu akimtukana Yesu hawezi kwenda katika uzima wa milele. Sisi tunamtetea Yesu, hatumtukani Yesu. Sisi tunashikamana na maneno ambayo Yesu mwenyewe kayazungumza, na ndiyo maana tukizungumza ushahidi wetu tunatoa kwa Yesu mwenyewe, kwa maneno yake Yesu. Sisi Waislamu tunamtetea Yesu, hatumtukani Yesu. Ukisoma Qur'ani 2286, 285. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih. Mtume ameamini yale ambayo aliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wake. Mtume kwanza ameamini, Bwana Mtume Muhammad amekubali. Lakini walmu'minuna kullun amana billah, na Waislamu wote nao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Wa malaikatihi, tunaamini malaika wake. Wa kutubihi, tunaamini vitabu vyake, Torati, Zaburi, Injili, Qur'an. Wa rusulihi, na tunaamini mitume yake. La nufarriku baina ahadin min rusul, hatutofautishi yoyote katika mitume yake, hatutofautishi, wote tunawaamini. Hii ni Qur'an sura ya pili ya 285 mpaka 86. Mungu anatuambia Waislamu tumeamini mpaka mitume. Kwa hiyo Waislamu hatumtukani Yesu hata siku moja, na wala hatuwezi kufunua kinywa chetu tukamtukana Yesu. Hatuwezi kufanya kitu hiko. Na niseme anaifanya kitu hiko cha kumtukana mtume yoyote katika mitume ambao Mungu amewashusha, basi hawezi kwenda peponi hata siku moja. Ila Wakristo wao wanamtukana Mtume Muhammad. Utofauti ndio upo hapo. Watamsingizia vitu vya uongo, watamwambia hivi, mpaka unajiuliza kwani kuna nini? Kumbe ni chuki iliyotengenezwa. Wakati Waislamu wanamtetea Yesu, Wakristo wao wanatengeneza vikundi, wanatengeneza watu kwa kuwalipa, kwa kukaa mitandaoni wamtukane Bwana Mtume Muhammad. Sisi hatuwezi kutukana, na Mungu katika Qur'ani ametukataza msiwatukane wale ambao wasiokuwa na miungu, wasije wakamtukana Mungu wenu wa kweli. Sisi tukikutukana wewe Mkristo, wewe sisi tutasababisha umtukane Mungu wetu. Na ndio maana sisi hatuna shida ya kutukana, sisi shida yetu ni kuwaelimisha. Kwa hiyo hatumtukani Nabii Isa, hatumtukani Bwana Jesus, hatumtukani Bwana Yesu. Sisi tunamtetea Yesu. Sasa wewe unakaa mitandaoni unatengeneza, utakusema Waislamu wanamtukana Yesu. Wapi Muislamu atamtukana Yesu? Sisi tunaamini kama Qur'ani ilivyosema, tunaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu ni Nabii Isa au Yesu. Tunaamini hilo kupitia kitabu chetu cha Qur'an katika sura ya 3 aya ya 49, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mungu anasema wa rasulan ila bani Israil, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Hii ni Qur'an brasa, inatuambia sisi Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Maneno haya yapo kwenye Qur'ani na ndiyo yanayotufanya sisi tuendelee kumwamini Nabii Isa, tuendelee kumtetea Bwana Yesu kama Qur'ani inavyotuambia kwamba Yesu yeye Mungu anasema atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Wa huwa Isa au Yesua, huyo ndiyo Yesu. Lakini ukisoma 61:6, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum.
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu wana wa Israeli. Na ndio maana inafika mahala kumtetea kwetu sisi Yesu kutokana na Qur'ani kutuambia kwamba huyu Yesu au Nabii Isa ni mtume kwa wana wa Israeli. Tuwezi kumtukana Yesu sisi. Wewe ndio unayemtukana Yesu, unamtoa kwenye sifa yake, unampa kwenye sifa sio kuwa yake. Labda utasema hiyo ni Qur'ani yenu bwana. Sisi hatuitaki Qur'ani yenu. Na Kiswahili chenu nye, hiyo ni Qur'ani yenu, sisi hatuitaki Qur'ani yenu. Haya maneno haya ya Qur'ani haya tuyatizame katika vitabu vilivyopita. Tuanze wa rasulan ila bani Israil. Mungu anasema atamfanya mtume kwa wana wa Israel. Atamfanya mtume kwa wana wa Israel. Anatuambia kipindi hiko cha utabiri kwamba atamfanya mtume kwa wana wa Israel. Twende kwenye Biblia tutazame huu utabiri upo au haupo. Tusome kitabu cha Mika 5 mstari wa 2. Funga haya maneno hivi. Qur'ani inasema wa rasulan ila bani Israil, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Mungu anatusimulia habari za Nabii Isa. Kuja kwake Yesu atakuwa mtume kwa wana wa Israeli. Atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Maneno haya katika Qur'ani ndiyo anayotufanya Waislamu tuanze kutembea kifua mbele na tuwaambie wale watu ambao wanamtengenezea mazingira ya Yesu kuwa Mungu, wao ndio wanaomtukana na kumdhalilisha kwa sababu wanampa cheo ambacho yeye sio cha kwake. Twende katika Mika 5:2. Napenda sana ukiwa unanisikiliza, hususan Mkristo, punguza chuki, punguza hasira, punguza fitna, ondoa katika moyo wako vile vilivyopandikizwa kuambiwa ubaya wa Uislamu. Ondoa. Kana Biblia, kana Qur'ani, nifuatilie mimi ninachokisema, na endapo utahisi nimesoma andiko ambalo silo, namba chini zinapita, niambie Sheikh Shafi, umefanya kitu kibaya kwa sababu umetafsiri andiko unavyotaka wewe, niambie. Lakini usitengeneze chuki ya kudanganya danganya, ya kunyofoa nyofoa, ya kufanyaje hivi, usitengeneze. Imefika mahala kwenye mitandao unapita, unamkuta mtu anazungumza hata huyu ana akili, unajiuliza huyu kweli ana akili huyu? Yaani humuelewi anakisema nini, maskini ya Mungu. Juzi nimemkuta kijana mmoja anaitwa Abeli, eti anatoa mfano, Muhammad kafa, Yesu hajafa, afatwe nani? Mpaka unakaa unajiuliza huyu ana akili huyu? Logic yake nini? Mantiki yake nini? Kwamba huyu kafa, huyu hajafa. Kuna kipengele chochote ambacho katika Biblia kinazungumza habari hizo kwamba aliyekufa na asiyekufa anatakiwa afate asiyekufa? Hivi ipo? Sasa unabaki unaanza kumchunguza akili zake, unamwona huyu ni mpiga kelele. Yaani huwezi ukakaa naye chini ukazungumza watu wenye akili wakamuelewa anazungumza nini. Ni mfano ya kitoto kabisa ambayo haina mashiko. Sawa sawa, na mimi nimwambie Muhammad, unasema kaenda chini, Yesu kaenda juu. Ukienda kupima mzani, ukaweka jiwe na chakula, jiwe likaenda juu, chakula kikaenda chini.
Kwa hiyo utachukua kipi sasa? Yaani nikupe mfano wa kitoto kama huo sasa. Kwa hiyo kumbe kilienda chini ndio kizito, ndio kinachofaa kushikilia. Si nikupe mfano wa kitoto kama hiyo. Huo utoto. Toto kabisa. Na yote kwa sababu hamtaki kujifunza. Mmetengeneza chuki kabla ya kuanza kumjua Bwana Mtume Muhammad. Leo mamilioni ya wazungu huko wanamjua mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Watu wanasilimu kila siku. Sasa Mika 5:2, tuendelee na hili darasa letu. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako atanitokea mmoja atayekuwa mtawala katika Israeli. Qur'ani inasema wa rasulan ila bani Israeli, tamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Mika 5:2, Yesu anatabiriwa atakayekuwa mtawala katika Israeli. Qur'ani inasema atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Hajatajwa jina, sio? Mika naye anasema atakuwa mtawala Israeli. Hajatajwa jina, sio? Je, utabiri huu ulitimia? Twende Mathayo 2 mstari wa 6. Mathayo 2 mstari wa 6 andiko linasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwataa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Bado anatabiriwa. Mtawala atatoka atakayewachunga watu wa Mungu Israeli. Wa rasulan ila bani Israeli, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. 61:6 Yesu mwenyewe anasema inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Yesu anautimiliza utabiri wa utume. Anautimiza Yesu katika Qur'ani, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Je, Yesu wewe kwenye Biblia ulisema kwamba wewe umetumwa kwa wana wa Israeli kama kwenye Qur'ani, au wewe hujasema? Tutaanza kisa kidogo katika Mathayo 15 mstari wa 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando za pande na Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Yesu katika harakati zake za kwenda, akatokea mwanamke Mkananayo analalamika, mwana wa Daudi unirehemu, mwanangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Yesu akakaa kimya. Jeuri, sio? Kwa tafsiri yako angekuwa Muhammad ungesema jeuri. Muhammad kaulizwa anakaa kimya, jeuri, sio? Yesu anaulizwa naye anakaa kimya. Tuseme jeuri, sio? Cheni fitna, someni maandiko bwana. Wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, muache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Yesu kusikia kauli ya wanafunzi wake akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kristo, fungua akili, unadanganywa wewe. Soma Biblia, unadanganywa wewe. Jifunze kupitia kwetu. Kama tunaongopa, chukua Biblia yako. Wakati tunatoa masomo, fuatilia. Acha kusikiliza maneno ya watu wasiokutakia mema. Wakati tunafundisha, chukua Bible yako, kaa nayo chini, nifuatilie hiki mimi ninachosomesha ni cha kweli, alafu utapata majawabu. Sisi hatumtukani Yesu, tunamsifu Yesu na tunamwamini Yesu na tunamtetea Yesu. Mungu anasema atamfanya mtume. Hem, tusome Waibrania 3 mstari wa kwanza. Tusome Waibrania 3 mstari wa kwanza. Kuna kitu cha kujifunza katika kitabu cha Waibrania 3 mstari wa kwanza. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume. Mtafakarini sana mtume. Mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Chukua Biblia Mkristo, ufuatilie kinachokisema. Acha kupotezwa potezwa. Kuanzia leo shika Biblia yako, fungua darasa zangu, fuatilia. Sikutukani, mimi nakufundisha. Kuna mahala wewe umekosa kufundishwa. Mimi nakuonea huruma ulipo, sio mahala sahihi, na kufundisha ukweli. Na ukweli naokufundisha, Waislamu hatumtukani Yesu, Waislamu tunamtetea Yesu. Na Waislamu tunamtetea Yesu kwa sababu mmempa nafasi ambayo siyo ya kwake, mmempandikiza cheo kikubwa, wakati hii Biblia hii Waibrania 3:1 hii hapa. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Nataka tochi, nataka tochi. Tukisoma hivi tumekashifu, tukisoma Biblia tumetukana. Hatutukani, tunakuelimisha. Jua kwamba Yesu ni mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Nimalizie darasa refu, lakini kwa sababu ya muda, kwa mujibu wa 5:116 Qur'an, kuna mashtaka kidogo ambayo Yesu atakutana nayo siku ya Kiyama katika sura ya 5 aya 100 mstari wa 16. Suratul Maida aya 116. Umsikilize Bwana Yesu atakavyosimamishwa siku ya Kiyama na kuulizwa swali hili hapa. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala Allahu ya Isa ibna Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillahi. Anaulizwa, eti wewe umewaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu waungu wawili mkamuacha Mungu wa kweli? Anaulizwa, atasema subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqi, mimi siwezi kusema jambo ambalo si haki yangu kulisema. In kuntu qultuhu fakad alimta, kama mimi ningesema we ungejua. Kwa nini? Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, Mungu unajua yaliyomo katika nafsi yangu, mimi sifahamu yaliyoko katika nafsi yako. Siku ya Kiyama anaulizwa Yesu, aondoke mpaka aulizwe. Lakini Yesu kwa kumalizia, je, alifundisha kwamba kuna Mungu, kwamba yeye anaye Mungu? Tumalizie kwa Yohana 20 mstari wa 17. Naomba Mkristo afungue 20 mstari wa 17. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Tafsiri wewe Mkristo kama mimi na kashifu, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu Naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Unajifunza nini? Nikwambie, sisi hatumtukani Yesu, hatumkashifu Yesu. Sisi ndio namba moja wa kumtetea Yesu, na sisi ndio namba moja wa kumsifu Yesu, na Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Usiache kusubscribe kuendelea kupata kipindi cha pili, namna tunavyomtambua Yesu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.